Hassan Abdullahi Hassan, Chief Officer, Special Program, Office of the Governor, County Government of Isiolo. Leo tuko hapa kwa minajili ya kusambaza chakula ya msaada. Kama tunavyojua, watu wetu wanapitia wakati ngumu kwa sababu ya ukame ambayo ina affect nearly half of the country. Kwa sababu hiyo, ofisi ya our women rep na mkubwa wetu Governor His Excellency Abdi Ibrahim na pia Mheshimiwa Samal, mbunge Isiolo North, waliweza kushikana na kutafuta usaidizi kwa Wizara ya Mpango Maalum, Special Program, under the national government. That's why we are here today with the CC ku launch hii chakula. Sisi kama county tunajua na tunafahamu hapo mwisho mwisho wa hii wiki tutakuwa tunatoa ripoti, kwa sababu tulikuwa tumetuma maofisa wetu ambao wazunguke wafanye that, wa collect reports wale wanyama wamekuwa affected na pia wale watu ambao wako vulnerable ambao wanahitaji usaidizi wa chakula. Hiyo ripoti tutakamilisha mwisho wa hii wiki. Alafu baada ya hii, kwa sababu ya leo sisi kama county tunasaidia kwa transportation. Chakula tuna distribute, national government wameleta ambao wameomba na viongozi wetu. Tukishikana na ofisi ya Mheshimiwa Women Rep, sisi tutafanya distribution ambayo tuhakikishe hii chakula ifike kwa wananchi wale wameathirika huko chini na pia hapa mtaani. Baada ya kupata hiyo ripoti mwisho wa hii wiki, sisi kama county tunaweza kuforward kwa mkubwa wetu through the executive committee kwa cabinet, alafu supplementary ifanywe. Pia sisi kama county tunaleta chakula yetu tu, pia sisi tutaleta chakula, na kama tunavyofanya kama desturi yetu bado tunafanya, na pia tunajua hata mwezi wa Ramadhani pia iko inakaribia, pia bado tuta distribute chakula, na pia tunajua watu wetu huko chini mifugo, those dry pans zote zimekauka. Pia mambo na water trucking will provide enough water bowsers so that wanyama na pia watu wetu waweze kupata maji ndio wasiathirike.
So kuna ile chakula huwa inapatianwa periodically throughout the year. Hiyo county commissioner anajua. Hata January, I mean December walipata, but hii tumeomba leo kwa sababu ya dharura, tukasema vile tuko na ukame inasumbua watu na bado kuna insecurity imeinterrupt livelihoods ya kila mtu, tupewe chakula special consignment ambayo itaenda kwa the 10 wards isaidie watu. Na tunashukuru serikali ya William Samoei Ruto kwa sababu imetusikiza na imehakikisha chakula imefika hapa ya kutosha. Chakula ile imefika hapa si ya kawaida. Ukisikia kila ward itafikiwa 2500 household, hiyo si kidogo. Hiyo ni kidogo kweli? Ni mingi. Na hii ni phase ya kwanza, bado wametuahidi phase 2. Ndio tuendelee kucushion watu wetu against the biting drought na situation ile wako ndani ya njaa, waweze kusaidika hadi wakati ile tutapata mvua. Na tunaomba Mungu atuletee mvua kwa sababu itakuwa nzuri kwa kila mtu. Mifugo pia inaendelea kuwa dhafifu, si nzuri ikiendelea hivyo. So tunaomba mvua ikuje wakati yoyote. Transportation. The biggest challenge wakati yoyote tukipewa chakula na serikali imekuwa transportation. Na nataka kushukuru governor kwa sababu amejiwekea hiyo jukumu. Amesema chakula isikae kwa sababu ya logistical challenge ya transportation. So amesema ikifika tu hivi yeye atahakikisha ame provide logistic support iende kwa kila sehemu. Tuko pamoja? So watu wetu wa Cherab, watu wetu wa Garbatula, watu wetu wa Merti, watu wetu wa Oldonyiro, watu wetu wa Garmara, hii area yote ya Central, chakula itawafikia na Central itawafikia kila mtu inshallah. Vile mnaelewa, tume transition to grade 10. Unajua any new rollout ya education system lazima kukuwe na teething problems. Hiyo iko hapo kawaida. But I think so far so good. Challenges ziko, especially because at this time we are having a lot of financial constraint. Kuna drought, kuna nini, wazazi pia hawezi kulipa fees. Hiyo challenge iko. But I want to thank the president for one thing. Ame make very clear That every child mwenye ako nyumbani, whether wako na fees or not, waende shule wakuwe admitted. So kama we ni kiongozi hapa, we ni mama hapa, mzee hapa, ukijua kuna mtoto bado ako nyumbani, tafadhali mshike mkono. Wazazi wengine hata hawana hiyo knowledge, hawajui, hawana habari. So muwasaidie kupeleka watoto shule. Pia tunajali wasichana wetu wakiwa kwa shule. Tomorrow I'll be launching a sanitary pads. Chakula ikienda kwa manyumba, tunahakikisha pia sanitary pads imeenda kwa mashule, wasichana wasaidike.
Hassan Abdullahi Hassan, Chief Officer Special Program, Office of the Governor, County Government of Isiolo. Leo tuko hapa kwa minajili ya kusambaza chakula ya msaada. Kama tunavyojua, watu wetu wanapitia wakati ngumu kwa sababu ya ukame ambayo ina affect nearly half of the country. Kwa sababu hiyo, ofisi ya our women rep na mkubwa wetu Governor His Excellency Abdi Ibrahim na pia Mheshimiwa Samal, mbunge wa Isiolo North, waliweza kushikana na kutafuta usaidizi kwa Wizara ya Mpango Maalum, Special Program, under the office of the under the national government. That's why we are here today with the CC ku launch hii chakula. Sisi kama county tunajua na tunafahamu hapo mwisho mwisho wa hii wiki tutakuwa tunatoa ripoti, kwa sababu tulikuwa tumetuma maofisa wetu ambao wazunguke wafanye that, wa collect reports wale wanyama wamekuwa affected na pia wale watu ambao wako vulnerable ambao wanahitaji usaidizi wa chakula. Hiyo ripoti tutakamilisha mwisho wa hii wiki. Alafu baada ya hii, kwa sababu ya leo sisi kama county tunasaidia kwa transportation. Chakula tuna distribute, national government wameleta ambao wameombwa na viongozi wetu. Tukishikana na ofisi ya Mheshimiwa Women Rep, sisi tutafanya distribution ambayo tuhakikishe hii chakula ifike kwa wananchi wale wameathirika huko chini na pia hapa mtaani. Baada ya kupata hiyo ripoti mwisho wa hii wiki, sisi kama county tunaweza ku forward kwa mkubwa wetu through the executive committee kwa cabinet, alafu supplementary ifanywe. Pia sisi kama county tunaleta chakula yetu, tufanya kama desturi yetu, bado tunafanya, na pia tunajua hata mwezi wa Ramadhan pia iko inakaribia, pia bado tuta distribute chakula. Na pia tunajua watu wetu huko chini, mifugo, those dry pans zote zimekauka. Pia mambo na water trucking will provide enough water bowsers so that wanyama na pia watu wetu waweze kupata maji ndio wasiathirike.
CCs are under very firm instructions to ensure that upon arrival of this food, their respective committees sit and extensively discuss and get to prioritize the neediest from the population. They're not going, see, this is alone are not going to decide. In fact, we've told them to just provide leadership, and then the decision is made by the committee, respective sub-county relief food committees that have membership even from non-governmental organizations. Then this issue of relief food is something that could easily send someone home. And DCCs are aware. They are aware that should any one person be tempted to divert even a single bag, they will be on their own. They will be on their own. Between 2,000 to 2,500 to 3,000 households per ward across our 10 wards. But of course, there are wards that are a lot more adversely affected than others. When relief food committees meet, they will be able to do an assessment. Because obviously there are certain areas of our county that are a lot more affected than others. But on average, between 2,500 to 3,000 households are going to receive this food. Then in total, in terms of why we are here today, the 15 lorries that I spoke to or about, we will be expecting 4,500 bags of rice and another 3,900 bags of beans, 50 kgs for each. Close to about On average, 2,500, let's even say 2,500 across 10 wards. That would be like 25,000. On the lower side, between 25 and 30,000 households, eh? So I think average, the household numbers here are, is it 5? So you can multiply that and get the number. 3,000 times 5, that would be around 150,000 Kenyans are affected here.